Leo Mei 26, 2021, Naibu Waziri wa Mawasiliano na Uchukuzi Mwita Waitara amezungumza na waandishi wa habari katika ofisi za shirika la ndege nchini ATCL, hii ikiwa ni kuhusiana na kero mbalimbali ambazo wananchi wamekuwa wakizitoa kuhusiana na shirika hilo.
Wakati Mheshimiwa Rais anahutubia Bunge la kwanza baada ya kuapishwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia alitoa maelekezo kwamba ni lazima utendaji uboreshwe na kwamba yeye atapitia taasisi za umma. Kwa hiyo nimekuja kuambia watendaji kwamba yale maneno ya Mheshimiwa Rais yale ni maelekezo, lazima yatekelezwe. Wakae mguu sawa katika kufanya kazi vizuri. Lakini pia lazima waendelee kulinda uwekezaji mkubwa ambao umewekwa hapa. Mtu yote ambaye anapanda ndege zetu, anayetumia viwanja vyetu, akikutana na watumishi wa umma, iwe ni cabin crew, iwe ni captain, mtu yote ambaye yupo hapa aondoke na ujumbe mahususi kwamba hao vijana, hao ndugu wamejiandaa kutoa huduma kwa Watanzania na watu wote ambao watakuwa wanapata huduma hiyo. Lakini pia nimewakumbusha hapa kwamba lazima tuwe na taarifa za kutosha, kwa sababu huduma sasa hivi soko la ndege limetekwa na ATCL. Huo ni ukweli ambao haufichiki. Tunaboresha viwanja vingi ili viweze kutumika. Tunazungumza sasa hivi anaboresha, tumeshapata mkandarasi kule Musoma, tutaenda mpaka Sumbawanga. Mkandarasi yupo, tunazungumza mkandarasi yupo site kule Mtwara. Na viwanja vingine bado tumeshapanga ambavyo vinatengenezwa. Maana yake ni kwamba lazima wajipange kutoa huduma katika maeneo hayo. Na wapongeza pia kwamba at least wamejipanga na kutoa pia mafunzo mafupi na muda mrefu ili watu wetu wawe na uwezo wa kuweza kutoa huduma na kushindana pia na mashirika mengine. Jambo kubwa ambalo pia lilifanya nije hapa ni hilo la kuonyesha kwamba labda kunakuwa na mabadiliko. Nikataka nijue, nimeliona kama kuna linapata uzito sana kwenye mitandao. Kasema ngoja nikimbie nije nikutane na wataalamu hapa wanieleze. Mimi nimeelewa. Na ni kweli kwamba ndio maana akasema kama wakati ndege zinanunuliwa hizi nyingi nyingi kulikuwa pia na hoja hoja hapa katikati. Sasa hiyo ndio majibu yake sasa, kwamba unapokuwa umepanga ruti, na tuna maombi mengi sasa hivi. Mtazamo wa waheshimiwa wabunge na wananchi ni kwamba kila mkoa kuwa na uwanja wa ndege na ndege itue pale. Bado hatujakuwa na uwezo huo, lakini wakati tunataka tuwe na uwezo wa kupeleka ndege zetu nje ya nchi ili tuende maeneo mengi zaidi ya dunia ya Afrika na dunia kwa ujumla wake. Lakini sasa imetokea ndege ina hitilafu ambayo mtaalamu ndio anakuambia rubani kwamba hii ndege kwa mfano imetokea masaa machache kabla ya kuruka. Anakuambia sasa hivi naona kuna shida, mafuta si ya flow vizuri, nataka niangalie. Baada ya kuangalia anakuambia sasa kwa mazingira nayoona hii ndege inabidi isubiri hapa aidha masaa 12, masaa 6, wakati mwingine masaa 24. Kwa mwananchi ukimwambia kwamba kwanza ameshafika uwanjani, maana ndege hiyo huwa zinaunganisha, ndio maana kama ni nzima inafika wakati mnaandaliwa kuingia abiria wanapakia mizigo. Sasa wakati wa process hiyo unaambiwa kwamba ndege ina shida, inabidi iangaliwe. Ukiangalia wanapima shida, maana katika vitu ambavyo ni maeneo ambayo ni sensitive sana ni eneo la ndege. Yaani uweze kuhatarisha maisha ya watu kwa umeambiwa kwamba kuna shida, umeona kwamba mambo sio mazuri, alafu ruhusu ndege iruke. Hata hao viongozi wengine wote na kama nchi, hiyo jambo halikubaliki kisheria na kibinadamu, kwa sababu huwezi kutest mtu kwenye anga huko kama kuna nini, hakuna miujiza. Sasa hiyo uelewa wa wananchi kidogo unakuwa ni mdogo. Ndio sababu ndio maana nikamwambia sasa mambo kama haya muandae vipindi kwa wananchi wajue ni nini. Haya mambo ni technical, ni ya kitaalamu, wajue, tusiyaone kwenye mitandao. Nyinyi wenyewe kwa utaratibu wa ndani muandae, una HR alafu tutoe taarifa. Mtu ajue kwamba akitokea hili alipokee, lakini sasa lisijirudie makezi ndege pia, lisijirudie mara kwa mara ili watu wawe kama sema kila siku kienda, hapana. Lakini hilo nimeona kama ni jambo ambalo ni technical na nitaomba wananchi walipokee, na mimi nilikuja hapa kujiridhisha kwamba kabla sijaulizwa kule bungeni nijue nini kilichopo. Nimeelewa kwamba kitaalamu hawezi kutempa. Na tunaamini kwa sisi wenyewe tunahitaji abiria na tunafurahi kwamba tumeendelea kuchukua cover kubwa ya soko la abiria wa Tanzania hapa. Tungetamani kwenda kila mahali, ndipo tuna serikali imewekeza kuongeza ndege, hilo linawezekana kufanya kazi. Lakini pamoja na hili lisiishie kutoa tu elimu kwa maana ya ndege kuchelewa, hapana. Nimewaambia lingine la ziada. Ndege hizi kitaalamu kuna viwanja vingine, mfano Bukoba. Kwa sababu ya nature ya uwanja ule kuna limitation ya uzito.
Kwamba ni ndege gani yenye abiria ngapi, wangapi ambao ni uzito gani unapaswa kutua pale. Sasa mwananchi, niliona pia hata kwenye mjadala wakati wa bunge wa bajeti, wabunge wanasema mimi nimeambiwa ndege imejaa, lakini nimeingia kwenye ndege nakuta kwamba haijajaa. Anapoona zile space kwamba hakuna abiria, nafikiri ndege haijajaa. Sio kwamba ndege haijajaa. Viwanja hivi vilivyokuwa vinatengenezwa, inatengenezwa na uzito wa kupokea pale na hali ya hewa eneo hilo. Na haya ni mamlaka ya nchi ya Tanzania, mamlaka ya hali ya hewa duniani. Kwa umepewa maelekezo kwamba uwanja huu, nimetoa mfano pale Kigoma kwamba ndege inayotua abiria wake wa idadi hii, uzito usizidi hapa. Sasa mwananchi akienda pale akaambiwa ndege imejaa, hajapanda, akaingia rafiki yake akaona mbona huku kuna space, kumbe inabidi sasa uulize kwa wataalamu kwamba hapa kuna nini, atakwambia hapa uwanja huu kwa namna ambavyo umetengenezwa kwa asili yake tumepewa limitation ya uzito. Hata nimesema Msomo tunakarabati. Msomo ukikamilika ule uwanja, sio kila ndege itatua. Kutakuwa na idadi ya uzito na ukubwa wa ndege kutua pale. Ndio maana viwanja hivi kuna hivi kwenye glass, kwenye grade fulani hivi. Ndege ambayo unatua hapa Dar es Salaam huwezi kumtua, hiyo ndege haiwezi kutua Mtwara. Kwa sababu huu ni uwanja mkubwa. Sasa mambo haya, kwa sababu haya ya kitaalamu, ndugu zetu wa viongozi wao uwanja na hasa ndugu Matindi atusaidie kwa kutoa elimu kwenye vipindi vya kawaida vile watu waelewe, na kwenye hafla mbalimbali ili waelewe kwamba kupunguza malalamiko. Lakini nimeona kama ni mambo ya kitaalamu tuyapokee, wana nia njema kabisa. Hili shirika limetoka ICU na kila Mtanzania anajua, lakini sasa tunaendelea vizuri na tungetaka wa maintain hali hiyo kwa kuboresha. Kwa hapo nimekuja kwa maelekezo waboreshe huduma ambazo zinaendelea kutolewa na hasa kutoa taarifa kwa wananchi. Lakini la mwisho, kulikuwa pia na malalamiko kwamba unajua hizi ndege labda ni unatembea tu ndege tiketi zimejaa, lakini sasa labda kuna mchezo. Umesema hapana. Pia nimejiridhisha kitaalamu kwamba tiketi zenyewe kwanza mfumo ule unakuwa control all over. Siku hizi unaweza ukaenda tu kwenye mtandao ukafanya booking. Kinachotokea wale ambao wanalalamika kwamba ndege nimeambiwa kwamba tiketi zimeisha, kumbe hazijaisha. Kuna namna mbili za kufanya booking hapa. Kuna unaweza ukafanya booking at the same time ukalipa, kwa ina maana wewe utakuwa na tiketi pale. Lakini kuna kufanya booking kwamba kuna muda fulani utabidi uje ulipe. Sasa kama unaenda kwenye desk pale, kwenye dawati la kukata tiketi, ukafika muda huo pale ukaambia, maana yake aliyelipa cash ya maisha anaonekana kwenye mtandao, kwenye mfumo, na ambaye amefanya booking anaonekana kwenye mfumo. Muda huo ambao umeenda pale kwenye dawati ndio umeambiwa hivyo. Dakika chache zijazo wale ambao walifanya booking hawakulipa, maana yake ile jina lake itajifuta kwenye mtandao. Booking itajifuta, itaonekana kuna space. Ndio maana huwa inacheza na wakati huo. Sasa yule ambaye ameenda, tumefanya booking, Waitara huyu amelipa, Matindi hajalipa, na baada ya muda fulani Matindi akapata kwa sababu zake mbalimbali ambazo yani hatuwezi kumlazimisha wala kuziforce, akawa ameamua kuahirisha safari yake. Lakini sisi kwenye mfumo wetu hiyo booking yake automatically itajifuta. Akija mtu mwingine mliyepishana ataonekana na nafasi kwenye ndege na atakata tiketi. Wewe utabaki kulalamika kama mimi nimeenda nimenyimwa tiketi, labda fulani kuna upendeleo, kuna nini. Hapana. Huu mfumo ni automatic. Sasa hiyo ndio kinatokea. Na hiyo pia hii akasema ni muhimu ikaelezwa watu wajue kwamba na mimi nimeshatokea mimi tu kwamba nimekata tiketi na pale hapa Dar es Salaam. Nilikuwa nataka nisafiri, nikapata dharura ya kifamilia ambayo siwezi kuendelea na safari. Kwa hiyo nawapigia na kwamba niende. Kwa hiyo sasa umelipa, maana yake utaongeza gharama, atakupiga mahesabu kwa muda huu, kwa masaa yaliyobaki inabidi uongeze kiasi kadhaa ili usafiri kesho au kesho kutwa. Lakini yule ambaye kapata dharura na alikuwa hajalipa, lakini mtu ameenda amefika amekosa tiketi, ina maana huyu sasa ndo ujumbe unaenda kwamba hapa kuna tiketi za chezo, kitu ambacho kwa mfumo huu ni wa kitaalamu na upo automatic, wala hakuna shida. Cha muhimu tuimarishe kutoa elimu kwa watu wetu, na sisi wakati mwingine wananchi tujitahidi, mahali ambapo umeenda hujapata jambo hujaelewa, ni muhimu ukauliza ili upate uelewa, kama nilivyofanya mimi hapa. Lakini pia kwa sababu kila mtu hawezi kuja kuuliza hapa watumishi wa ATCL na watendaji wake, sasa sisi wenyewe tuweke mfumo ambao tunapeleka taarifa kwenye jamii. Wapo wengi wanakata tiketi hata umeshalipia. Sasa kama umeshalipia maana yake hauwezi kuuza tiketi yako, si ndivyo? Na hii pia inatokea. Kwa kuna kesi tatu. Moja hapa ni kwamba kuna mtu anakuja wakati unaenda kwenye dawati pale umeshaweka booking, maana yake inaonekana unasomeka lakini hujalipia. Baada ya muda fulani usipolipia utajiondoa kwenye mfumo. Kuna mwingine amelipia kabisa, ukaambiwa imejaa, lakini unaingia mwenzako umemwacha nje aje na ndege ya kesho yake au masaa kadhaa yajayo, lakini pale kwenye ndege unakuta kuna nafasi. Sasa huyu kama ameshalipia kapata dharura, hatuwezi kuuza kwa muda huo. Lakini usiposafiri na kufanya mawasiliano, hela yako ndio inapotea. Kwa hiyo shirika lina hasara kimsingi. Kwa mambo nafikiri haya ni mambo ambayo Tumesema kwa sababu nimeona anazungumzwa sana kwenye mitandao na watu wanalalamikia, na hata kwenye mjadala wa bunge ilitokea kusema sisi tuzungumze, tumeshakubaliana, nadhani baada ya kutakuwa na maboresho. Ni swala la taaluma, tuna taarifa tu kwenye public na elimu na pale ambapo na kuwa proactive. Na kuupdate kama ni website yetu isomeke vizuri, wataalamu wahakikishe kwamba wanapata taarifa, ikiwezekana wanaweza kuboresha pia, kwa sababu ni watu wetu waangalie namna hata kutengeneza namna ya kutuma hata message. Maana pia unaweza kaenda kwenye mtandao, sio kila mahali mtandao unasomeka. Angalia namna unaweza kutoa hasa kwa watu ambao unaona kwa muda huu hakuna mawasiliano, tunapeleka hata message za kawaida, kumpigia simu kama ile customer care services call center ili kupata taarifa. Lakini kinyume na hapo mambo mengine yanaenda sawa sawa, na tunajitahidi kuwa karibu na sisi tupo tayari kupokea changamoto na maoni ambao wataalamu watatupa. Lengo ni kuboresha huduma hii kwa kweli endelee kuongoza katika ukanda wetu. Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri tumemweleza kuhusu madeni tuliyorithi makubwa sana ambayo yanaharibu mizania yetu, kwamba tunaonekana hasara inazidi kuongezeka, lakini hasara unakuta labda amewekewa ni riba isiyotokana na nyinyi utendaji wa kazi, ni riba zinazotokana na madeni zinaingia na mifumo yenyewe. Unajua shirika lilianzishwa kwa uharaka, kuna mifumo ambayo kwa kweli ya muundo wa hili shirika ambao na serikali imeshaeleza kupunguza tozo, kupunguza gharama za uendeshaji ambazo ziko nje ya uwezo wa ATCL. Kwa hiyo hiyo nafikiri ndio kubwa zaidi ambalo tumemweleza Mheshimiwa Waziri, na kama alivyosema ameyachukua, na serikali kama alivyoahidi Mheshimiwa Rais kwamba wako tayari kuyafanyia kazi. Lakini ni kuendelea pia kujitazama sisi huko ndani. Unajua soko la usafiri wa anga linabadilika kila siku. Na kwa sasa hivi unapoangalia na kuingia kwa ugonjwa wa COVID umebadili kabisa soko la usafiri wa anga. Hivyo ya Tanzania lazima tujibadili, lazima na sisi tuende kufuatana na wakati. Kuna swala limetolewa pia, malalamiko kuhusu ucheleweshaji, ubadilishaji wa ratiba. Nafikiri hili kama alivyoelezea kwanza Mheshimiwa Waziri kwamba mojawapo ni hilo kwamba kuna vitu vilivyo nje ya uwezo, kwa mfano kuharibika kwa ndege. Sasa unaweza ukaona kwamba mashirika mengine yako na flexibility kwa sababu yameshajenga uwezo, yameshajenga mifumo yao, yana ndege za kutosha, kwamba ndege inaweza ikaharibika ukawa na ndege ya kubadili. Tofauti na sisi ambao ndio tunaanza tu kujijenga kuelekea kwa kweli kuwa kwenye hilo kwamba ndege inaharibika au ndege inapata tatizo ambalo ni la kiusalama, hatuwezi tukairusha. Mara nyingine labda lazima tusubiri ifanyike, lazima imalizike au tutoe taarifa. Sasa inaweza ikaharibika iko uwanjani, inaweza ikapata tatizo, rubani anakuambia hii ndege ikitua iangaliwe, na wataalamu wanaiangalia wanakuambia hapana, isiondoke. Sasa muda ule wa kutoa taarifa kiukweli unakuwa tofauti. Tulikuwa na weakness hiyo mwanzo kwamba hatukuwa kwa kweli na uwezo wa kiteknolojia wa kufanya hivyo. Sasa hivi nafikiri kwa kiasi kikubwa tunajitahidi, na baada ya hapo nafikiri tutakwenda Mheshimiwa Naibu Waziri kuangalia chumba chetu ambacho kinashughulika na huduma kwa wateja, kwamba kama kweli tatizo tumelijua kwa muda unaofaa, basi msafiri kwa kweli tumpe taarifa ili asije akasumbuka. Lakini mengine yako nje ya uwezo wetu. We are very serious. Na unaweza ukalinganisha na mashirika mengine ukaona labda tumeangalia tu kwa hii ya Tanzania, lakini tulinganishe na mashirika mengine. Mimi bado nasema yes, kuna matatizo, lakini shirika linakuwa, litafika sehemu tutakuwa labda na ndege 4 3 ambazo ziko wanasema ni reserve flights ambazo zinaweza zikaingia kunapotokea matatizo kama hayo, kuhakikisha kwa kweli hayaleti madhara au usumbufu kwa wasafiri wetu.